Nasi tumemsifu Mungu aliye hai. Nasi tumemsifu Mungu wetu mwenye nguvu zaidi. Haleluya! Nami nakwambia kwa kuwa tumemsifu Mungu wetu, baraka na milango ikufungukie. Kila mlango uliofungwa natangaza ufunguke namna hii, kwa kuwa mbingu imefurahi, mbingu ya Baba yetu imefurahi. Sasa nenda kale mema ya nchi, na imekuwa kwako, na imekuwa kwako. Haleluya, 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 haleluya. Na mtumishi wa Mungu akifurahi, mbingu ndio imefurahi. Yaani hiyo utake usitake. Mimi nimefurahi sana, nimefurahi sana. Na kutangazia mfadhili haje kwako. Ninamwona mfadhili anakuja kufadhili kwenye jambo lako. Mungu analeta watu kwa ajili yako. Kwenye kazi yako Mungu analeta watu. Kwenye masomo yako Mungu analeta watu. Kwenye huduma ulionayo Mungu analeta watu. Kaskazini inaleta watu, kusini inaleta watu, magharibi inaleta watu, mashariki inaleta watu. Naachia upako kama ngurumo. Pokea, pokea. Haleluya, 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 haleluya. Naona kuna nguvu kubwa sana ya Mungu mahali hapa. Kuna uwepo mkubwa sana. Na leo nataka nikwambie kuna upako wa wafadhili. Upako wa wafadhili ninautangaza namna hii, ninauona upako wa wafadhili. Kuna mfadhili utashangaa anavyokuja. Anaweza kuja hata kwa namna ambayo huielewi, lakini na amuru aje. Hii ni mamlaka kuu. Huu ni upako wa mamlaka kuu. Ndivyo itakavyokuwa kwenye maisha yako yote. Na watangazia watoto wako wakafadhiliwe. Wakafadhiliwe na watu wenye uchumi, wenye ukwasi. Natangaza watu wenye ukwasi, wenye uchumi, wenye uchumi. Haijalishi watakavyokuwa, lakini Mungu atamchukua, atakuletea. Kuna sehemu ulikuwa umefadhaika, umekata tamaa, na kutangazia ulipokata tamaa leo. Nakwambia leo ndio siku yako ya kuvuka. Leo ndio siku yako ya kupokea. Haleluya, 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 haleluya. Hiki kitu nakiona kinabii zaidi. Hiki kitu nakiona kabisa. Kwa maana nimekutangazia upako huu wa sponsor. Sponsor. Sometimes unaweza kusema mimi ni nani sasa anifadhili, lakini Mungu anajua ni nani. Kwa maana akili ya Mungu haichunguziki. Utafadhiliwa mashambani, utafadhiliwa kwenye mashamba yako, utafadhiliwa, utafadhiliwa, utafadhiliwa kwenye kazi ulizonazo. Ninaona nguvu ya kufadhiliwa. Lord Jesus, thank you Lord Jesus, thank you Father. Upako huu kufuate, upako huu wafuate watoto wako, upako huu wafuate hadi wale ambao ulikuwa unaona kama inashindikanika vile.
Amen.
Ndivyo ikawe sasa, ndivyo ikawe sasa. Hata kama una kashamba kadogo, kuna mtu atakuja kuletea mbolea ya kubusti shamba lako. Hata kama ulikuwa na mifugo midogo namna hii, kuna mtu Mungu atamwagiza, atamwambia huyu mtu muongezee mifugo. Upako huo kufadhiliwa utafanya kazi, utafanya mapinduzi makubwa ya uchumi. Na kutangazia mapinduzi makubwa ya uchumi. Hadi shetani akikuona hivi akimbie mbali. Kwa shetani hana nafasi kwako tena kwenye uchumi wako. Uchumi wako ni imara kuanzia sasa.
Nataka kuiachilia kwenye maisha yako. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu.
Nguvu ijawe tena,
Mshukuru kabisa Mungu. Asante Mungu wa Jodevi, Mungu piga ngurumo. Asante kwa kuwa Bwana umesema
nguvu, nguvu nijawe tena,
hii ni wiki, hii ni Jumapili yetu ya kupokea mali zilizofichwa. Kuna mali zilizofichwa.
upako ushuke tena, upako
Hii ni Jumapili yetu nzuri ya pale mali zilizofichwa, ndipo Bwana unaanza kutupa mali zote zilizofichwa.
ushuke tena.
Thank you Lord Jesus.
Haleluya, upako ushuke tena, upako ushuke tena, kama siku ya
Hallelujah. Huyu binti msogeze hapo, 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 msogeze hapo. Ah, niangalie, fungua macho, niangalie, niangalie, niangalie. Yes, yes. Hakuna mganga wala mchawi. Maana kuna moto sasa. Yes, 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 kuna nguvu kubwa. Kuna upako na mwachilia. Receive it. Pokea. Pokea, pokea. Receive it. Pokea. Pokea baraka zote, pokea baraka zote. Pokea, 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 pokea. Njoo, njoo. Mwite, mwite. Mwite, mwite. Huyo, huyo, huyo. Mwite, changamka wewe. Namtangaza kuanzia sasa. Haya, pokea, pokea. Receive. Pokea katika jina la Yesu. Nafungua, nilifungua tumbo hili. Kuanzia leo limefunguka. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Nimekuwa kwako. Asante sana, nashukuru sana. Haleluya, haleluya. Aya 45 unasema, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Kwa sababu ya jina lako kuna mali ambazo zilikuwa sirini zimefichwa. Ndivyo sasa kila kilichofichwa kiibuke kionekane namna hii. Kwa jina lako, kwa lile jina unaloitwa wewe sasa, jina lako, mali zilizofichwa zianze kuibuka sasa, zianze kufuata sasa. Kwa maana kuna watu wana pesa zako, kuna watu wana uchumi wako. Ndipo sasa Jumapili hii kwako ikawe ni Jumapili ya kupokea mali zilizofichwa. Kila mali iliyofichwa ikufuate. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Imekuwa hivyo. Amen, amen. Mpigie.
Yesu makofi mengi.